Ramadhan Karim. Naitwa Liliani Kisasa, ni Marketing and Communication Manager from HYATT Regency Dar es Salaam, the Kilimanjaro. Kwa mwezi huu kama unavyoona tuna variety ya vyakula tofauti. Na vyakula hivi kama unavyoviona sio kwa ajili ya kuuza tu peke yake, pia ni kwa ajili ya kushare. Huu ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo pia tunakuwa kama tunafanya kama sadaka pia kwa upande mwingine, na kwa upande mwingine pia tunakuwa kama tunaonyesha experience ya vyakula kutoka HYATT Regency Dar es Salaam. Ni vyakula ambavyo vimetengenezwa kwa ustadi wa tofauti na ingredients zake pamoja na vyakula sehemu ambako tumevitoa ni hapa hapa nchini Tanzania. Hii yote ni kwa sababu ukiangalia baadhi ya vyakula, mfano ukiangalia nyama, ukiangalia seafood, mfano seafood pia inapatikana, tumeweza kuipata Kivukoni Fish Market. Ukiangalia nyama pia ni kutoka kwa wakulima wa hapa hapa ndani. Ukiangalia mboga mboga, matunda na aina nyingine ya vyakula vilivyopo hapa ni kutoka hapa hapa nchini. Kwa hiyo ni chakula ambacho kwa asilimia kubwa ni chakula cha Kitanzania, lakini pia kwa upande mwingine kina ladha ya Kiarabu kwa sababu tukiangalia tradition ya Ramadhan ni kutoka Uarabuni pia. Kwa hiyo ni kimetengenezwa kwa ustadi mkubwa kutoka kwa chef wetu ambaye ni Chef Filas, na pia kina mchanganyiko wa chakula chenye ladha ya Kiswahili. Kwanza ningependa kuwakaribisha Watanzania wenzangu tutoe hofu ya kujaribu vyakula kutoka kwenye hoteli kama hii HYATT Regency Dar es Salaam. Hatuna bei zile za kutisha kama watu ambao wanafikiria. Kuna vyakula vizuri, kwa hiyo wawe free, ni open to anyone, mtu yote anaweza akaja kuanzia saa 12 mpaka saa 4 usiku pako wazi, na vyakula ni vizuri. Tukija upande wa bei pia bei ni nzuri, very affordable. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.